Yapata jibu? Ondoa hofu. Najua unaweza kufikiria vitu vingi sana kwamba hatima yako ni wapi na utanufaika na nini. Mchongo ndio uko kama hivyo nilivyokuambia. Na uko clear kabisa. Hutakosea ukiwa umekuja kwenye huu mchongo. Sasa sijajua umefikia wapi, kama uko ndani au uko nje.
Oya babu, ujue mimi nina njaa. Babu, mimi nina njaa. Umenielewa? Kisema nina njaa, nina njaa kweli. Milioni 20 babu. Ujue parefu eh? Parefu.
Parefu lakini uhakika. Serious kabisa.
Mchongo ni kupigana.
Mchongo ni kupigana, hakuna kingine zaidi ya kupigana, lakini 20 million wewe utaishika kwenye mikono yako kutoka kwenye mifuko yangu mimi.
Hiyo sio kweli.
Sikia. Sikia. Mimi nataka vijana wapiganaji. Mchongo wako umebakia kuwa mchongo wako wewe. Milioni 20 ni ya kwako, na si hiyo tu kwamba ndio umefika mwisho wa kupata hiyo pesa. Bado kuna vitu vingine vitaendelea vya kufanya uwe na bonus zako za kuzipata. Si unanielewa?
Ndio. Ndio.
Mchongo uko hivyo. Elewa hicho kitu kwamba wewe utanufaika na utakao waleta pia wataingia kwenye mfumo ambao hata wao watakuona umefanya kitu cha maana sana kwao.
Sikia.
Naam.
Deal done. Usinielewa? Nikisema deal done, deal done, ila tusikilizane.
Ndio.
Tusikiliza?
Ndio.
Mshua wewe, lakini tusikilizane kwa sababu kuna vitu vingine vinatakiwa viende simple and pleasant tense. Sijui tumeelewana hapo? Umeona?
Tuendelee.
Wewe mchongo wako ni sisi tupigane na huyo wao wamba, si ndio eh?
Ndio.
Na tukishinda hilo dude ndo tunapata. Kama mimi nikitokea nikishinda mimi peke yangu nakula mimi milioni 20 mimi kama mimi.
Hiyo ni yako peke yako.
Na transfer kutoka hapa kwenda juu huko Dar es Salaam. Si ndio eh? Sasa nisikilize. Mdogo. Sikiliza baba mdogo, nikuondoe shaka. Shaka Zulu ondoa. Umeelewa? Kama umeleta ushakutana na fisi, mimi fisi. Hilo mchongo haendi kucheza mtu yoyote zaidi yangu mimi babu.
Sasa sana.
Umeelewa babu eh? Hapo umeleta katika mchongo, umekaa katika mahala pake kama peni ipo katika kizibo. Umeelewa eh?
Ndio.
Sasa cha msingi hapo cha kusikilizana na kuwekana sawa baba hapo, hili deal limeisha. Ila tu babu, ukiletea ujinga na kuloga.
Hebu ondoa wasiwasi. Huwa ninapofanya vitu vyangu sina masiara, kwa sababu mimi mwenyewe nina tageti zangu za mbele sana, tofauti na unavyochukulia.
Na kwa wapambanaji wapo wawili.
Wawili.
Sawa, safi. Sasa nisikilize babu.
Ndio.
Umeniamini na mimi yani Waingereza wanakuambia you believe in me and I believe in you, but usiniibie. Cha msingi cha kukifanya hiyo kazi imeisha, mimi naenda kutafuta vijana na vijana hao nitapata, na nikipata nitakuja, nikikosa nitakuja mwenyewe, nitaenda kujifua huko mpaka mimi niwe mimi mwenyewe.
Nakuamini.
Si unanielewa?
Nakuamini, sijakosea mimi.
Ila tu tusiibiane.
Hilo haliwezi kutokea.
Nitakuloga.
No. Mbona unafika mbali bwana?
Mimi nitakuloga. Nakuloga.
Hatufiki huko. Mimi wewe kwangu ni kipusa. Yaani labda nikwambie kitu kimoja.
Okay.
Wewe ni kipusa kwangu.
Ubayabuli? Yaani?
Kubaridi?
Ubayabuli yani?
Yaani wewe kwangu mimi ni kama lulu. Mimi siwezi kwenda bila watu kama nyinyi.
Ndio.
Sio lulu mwanamke. Yaani kitu cha thamani kubwa kwangu.
Umo.
Kwa ili thamani iendelee kuwepo kwangu, lazima nikuthamini wewe na wale ambao utawaleta pamoja nawe. Si tunaelewana hapo?
Nimekuelewa baba.
Naam.
Inachomoka hivyo, utajiona mbele kwa mbele. Hizo hela zenu.
Kwa hiyo limeisha.
Kama ilivyokuwa ada, milioni 20 sasa mimi babu.
Zako.
Tawala.
Hapo nakuja na kundi zima wasanii wote wakina Panda nakuja nao.
Tumemaliza hiyo. Hiyo imeisha. Hiyo imeisha baba.
Wewe nisikilize nikwambie. Haya masafa yako mimi nimeyachoka kiukweli, mimi siawezi na siyapendi. Haya unaenda wapi?
Sasa mama yangu, mbona unaonekana unataka kumharibu siku na mapema?
Naharibike tu. Nakula nini?
Yaani hata la saa 6 halijatoka. Tayari ushamharibu siku. Sasa kuna mimi si ndo asubuhi natoka naenda kukutafutia mamangu. Shida iko wapi hapo?
Hivyo mwanaume, naomba nikuulize swali. Wewe kila siku ndani unanionyesha miuji. Kila siku unanilesha tembele. Baba, mimi sio mbuzi kwenye upande wa tembele. Kwenye upande wa uji mimi sio mtoto.
Sasa mama, tunarudi hapo hapo. Ya jana ya jana, ya leo ya leo. Umeona? Ile jana ilikuwa inajitegemea peke yake na hii ya leo inajitegemea peke yake. Ndo natoka sasa hivi na nakutafutia mama. Wewe omba Mungu ninapokwenda huku, e Bwana Mungu mtangulie huyu baba anapotoka aende apate ili tuje.
Eji asubuhi na mapema mamangu ndo natoka nipigia tu. Nyo. Kama mzima. Ayo watoto kupiga ndene wa? Uende na wapi? Hapa la uondoke. Alafu sasa kingine unaniharibu baba. Hata kama ukasikia makijacho ndio anafubaa. Ha? Sio kwa kufubaa huku mimi. Wewe ndio unaniharibu. Unataka msikize mama vijacho anafubaa anafubaa, wengine sisi tunajipenda, wengine sisi wazuri toka muda. Ay, wewe unataka uondoke uende wapi?
Hivi kwani si unipe basi hata ile nafasi mimi nikajitafutie maisha kwanza.
Aha, ukajitafutie maisha. Ukajitafutiaje? Yani kimfano mimi na hali yangu hii. Ukajitafutiaje? Yaani kila siku mimboga hiyo hiyo, majani. Kwani umesikia mimi tumbili? Au umenisikia mimi mbuzi mpaka unaisha majani kila siku?
Sasa kwani mama kuna mtu ambaye hapendi kula vizuri? Basi angalia na mimi mfuko wangu jinsi ulivyo. Kuna muda nionee huruma basi na mimi natoka kwenda kuhangaika huko nje kutafuta. Kwani mimi napenda kukosa? Kuna mtu anapenda yani akaenda atoke tu akazurule huko azurule azurule hapo arudi ndani yani mikono mitupu au ndani mifuko mitupu. Kuna mtu anapenda hiyo hali? Sio kama napenda mama yangu, ila ndo hivyo tu, Mungu bado hajasikia kilio changu mama, nivumilie utakula vizuri.
Na sio kwenye chakula tu. Hata ili kwenye gofu lako mimi nimechoka kukaa. Nataka niondoke. Mimi maisha siyawezi. Haya, sawa. Huyu mtoto ni mzee, aje kufikia hapa kwenye gofu lako. Na we mwanaume mimi nimekushindwa kiukweli. Hii mimba bora niitoe. Na kama sio kuitoa ninatoka mundani mwako.
Hapo sasa ndio unapokufuru Mungu hapo.
Nimechoka kulala kwenye magofu mimi.
Sawa ndio nisikize basi mamangu. Sawa ndio tunalala kwenye magofu, tunajificha, tulali, umeona eh? Sawa ndio unakunywa uji. Sawa nakubali vyote hivyo, ila huko ulipofikia sasa swala kuja kumtoa huyo mtoto huko mama nakufuru Mungu huko. Hiyo dhambi hiyo. Nisikilize mimi mamangu. Unajua mtoto unajua ni baraka cha kwanza. Afu ujue mtoto anakuja na shani zake. Unajua anaweza akaja hapa akaja na neema zake, nikawa balesa mimi, humu ndani ukaona kula kila unachokitaka.
Huyo Balesa mpaka mtoto anijifungue ndo nataka kwa Balesa. Sasa hivi wewe Balesa mbona uoneshi? Mwanaume mzima na uzima wako wote na ukubwa wako wote. Mbona unataka kuniharibu? Yaani mimi nilivyo na hadhi yangu hii na mama Kijacho mimi. Unaniwekaje kwenye ligofu?
Basi nisikize.
Sio hadhi yangu hii mimi, hata mwenyewe unioni au?
Basi nakuomba mama, hizi dakika zilizobaki hizi naomba nipumulishe tu, nende nikatafute hela ili uje ule. Maana tukiendelea hizi kelele mimi nitaanguka hapa na pressure nife.
Oho, anguka.
Basi naomba nielewe kitu kimoja tu mama yangu. Naomba nielewe eh? Mama yangu nielewe eh? Saizi hapa tunapozizana kupiga kelele, tunapopiga hizi kelele, wewe hapo hali yako inazidi kuwa mbaya, huyo mtoto ajala na wewe ujala. Umeona? Kwa hiyo mimi nakuomba nipe dakika 5 naenda hapo. Umeona? Sasa hivi naenda na buzi buzi hapo, kuna mtu hapo naenda naniliu tu anipatie kipasenti kidogo ili nije hapa tulikavya maisha. Nakuja sasa hivi mamangu, dakika 5.
Wewe.
Kumbe.
Wewe usitaki kunivuruga akili. Si umesikia wewe na si unanielewa? Ninapoa kuangalia na hali yangu ilivyo. Usitake nipayuke. Mshiti. Hivi kwa nini wewe elimiki?
Kwa nini hujali afya za watu jamani? Eh?
Sitasikia.
Ah, unajua nimekushindwa Mshiti.
Sawa. Sawa mamangu, nimekuelewa. Da, mpaka kuli imenikauka. Naomba maji ninywe basi. Da,
Usiondoke hapa.
naomba maji.
Usiondoke Mshiti, usiondoke. Sasa lako uondoke.
Niende wapi?
Na lako utoke nakwambia. Ni mwenyewe unanijua.
Niende wapi mimi kwa maneno yako hayo, maneno yako hayo.
Sawa, sawa.
Sasa nisikilize kwanza, nisikilize bro. Hela yangu mimi nahitaji hela yangu. Bro, hela naipata kiugumu, jua kujua chukulia kwa hela naipata kiugumu jua 10,000 nimeweka.
Wewe
Na kuta 5,000 jua blaza.
hela yako unaikaga mchangoni, tafuta kwenye mchango.
Oa blaza, mimi naomba hela yangu. Oa mkubwa, mimi naomba hela yangu ujue. Oa blaza, sikiliza. Mimi nahitaji hela yangu. Hela naipate kiugumu blaza. Mimi nahangaika huko mtaani. Nimekuja kuweka 10,000, 5,000 5 hizi mbili nimekuja kuweka huko sasa na kuta 5,000 moja. Blaza, naomba hela yangu.
Oa, mbona kama hivyo babu, unapayuka huko unapiga mdomo na nini?
Mimi napayuka payuka.
Wewe uliweka wapi hela yako?
Hela nilikuwa nimeweka 10,000 pale kwenye tendegu ya kitanda pale chini pale kwa pembeni. Nimeweka 5,000 5 hizi nilikuwa nimeziweka pale, lakini sasa hivi naangalia na kuta 5,000 moja na humu ndani blaza tunaishi watu wawili bro.
Ndio.
Naomba hela yangu.
Sasa hapo sasa issue imeisha kwa mbili mbili kwa mbili mbili wawili pale 5,000 mbili.
5,000 mbili. Yaani hela yangu mimi naipiga mahesabu.
Sasa kwa mfano ungepoteza laki wewe, si ungechukua na kipaza sauti jamani, nadai hela yangu sina nini, njooni mnione.
Blaza, iwe laki, iwe buku, iwe 100, iwe 200.
Vipi baba?
Nahitaji hela yangu.
Wewe umekaza macho pale, kaza macho. Unajua sometime uchawi mwingi. Mtu anaweza akakuloga afu wewe usijue. Wewe nenda pale kaza macho hivyo utaiona hela.
Kwa hiyo mimi unaniambia sioni. Wewe unaniambia chizi. Wewe unaniambia sioni blaza. Wewe unaniambia fara, mimi nimeweka pale napajua kila siku naekaga hela. Hata kama ikiwa ndogo lakini ya kwangu, mimi napambana, nalinda huko, nahangaika, nafanya kazi ngumu, nabeba tofali, nafanya hivi ili mradi humu ndani mambo yakae sawa, tule tuishi na mambo mengine yaendelee.
Au utavunja.
Wewe unakuja kuchukua hela unaniona mimi boya, unaniona mimi fara. Ah, naomba hela yangu.
Kiberiti uliweka hapa kile kiberiti.
Usiniulize mambo ya kibiriti. Nakupa nafasi ya mwisho.
Nakubadilikia, naomba hela yangu ukiwa kama ndugu yangu. Hii ndo mara ya mwisho naongea. Naomba hela yangu. Vinginevyo mimi sitokuelewa hata kidogo.
Nisikilize. Unajua ukweli unamweka mtu au
Ah, naomba hela yangu. Naomba hela yangu.
Vipi kwanza leo nimeng'aa.
Oh, bro, acha kuniambia mambo yameng'aa, umeng'aa, umenini. Naomba hela yangu, nahitaji niondoke, naomba hela yangu.
Kama nzuri hela naitaka. Ah, nisikize sasa. Niache.
Ah, naomba hela yangu sasa.
Nimenyosha hii jezi.
Naomba hela yangu.
Nisikize au vipi? Mimi bwana kweli jana bwana nilibanwa. Kama tangu pole mmoja, si unajua ya nini au vipi bwana? Sasa nimekamata nguo pole yule pale nikaenda na sehemu mfukoni machala. Sema pale mdogo wangu pale ana madafu yake na mimi nipite hata na madafu moja. Kwa hiyo nikachukua pale kifaru.
Aha. Oa. Yaani mimi napambana, nahangaika, natafuta hela. Wewe unakuja kuchukua hela ndani, uende kutafutia nguruwe pole. Unakuja kuchukua hela yangu ndani, sijui unakutaka kunywa pombe. Blaza, naomba hela yangu. Naomba hela yangu. Yaani ushanitibua, sikuelewi hata kidogo. Blaza, naomba hela yangu.
Nisikie. Nasikia nani? 5,000. We, benki zinakopeshwa. Kuna wale wanaitwa sijui nini, changamkeni sijui nini wale. Kausha damu. Umeona? Wanakopesha lakini vizuri unalipa na nini?
Oh, achana kausha damu, nije hela yangu.
Leo kazi ipo.
Sasa wewe, mimi ngoja nikuonyeshe. Yaani blaza, hela yangu nachukua ndo kunywa pombe. Sasa mimi leo ngoja nikuonyeshe wewe mimi mwenyewe chizi kuliko wewe.
Wewe mboi vipi? Kumbe mzee, kumbe vimo. Ah, wewe sikilizeni. Wewe tulia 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 basi. Wewe baba mdogo kumbe yamo eh?
Nahitaji hela yangu.
Oa babu, ongea naye mwenzio hapo. Mimi nitamuumiza.
Baridi. Kumbe komfu zimo babu. Mimi nikajua zimekata.
Oa, utakuwa kulaliki, humu ndani ya kuliki mpaka nipate 5,000 yangu.
Oa kumbe vya ukali ile ile babu. Ah, mimi nakubali profesa.
Oa.
Profesa Lipumba au profesa nani?
Ndumila kuile.
Ya ndugu yangu hili na nakubali.
Oa, ongea naye mwenzio au vipi?
Haina noma.
Ongea naye. Mimi bado
Kumbe bado vimo vimo babu.
bado vimo. Huyu alitaka yapime maji.
Atakupima geji, ana kipenzi. Sema nini?
Hatujamalizana.
Takuta maeneo yako yale kidogo baadaye baadaye.
Pale juu. Wewe siku hizi kwanza umeacha kumbe mbona sikuoni juzi majuzi.
Ameacha. Acha.
Oa, unamtetea lakini kachukua hela yangu juu, kachukua 5,000 yangu juu wewe.
Baridi. Bei gani 5,000?
Kachukua 5,000 yangu juu.
Sikiliza mimi mkujili njoo mkujili sana njoo. 50 laki. Moja. Babu. Yaani unakuwa una forget mpige huko. Wewe kweli yani 5,000 ba mdogo si tu wewe kweli demu unaweza ukaonga kweli ukamuonga demu akalizika 5,000 tu unaanza kupiga kelele. Wewe ukimpa mtu lake wewe 50,000 si tunaweza ukamda kumchukua ndani huko kwenda kumuuza naye mwenyewe babu.
Unajua familia ujue wewe uelewi mwana. Unajua mimi napambana ujue ni mazingira sawa mtaani, sema blaza ujue ananustisha ujue.
Sasa wewe kama ukachukua hela yako, yule ni ndugu yako babu. Sawa? Yule nani si blaza yako baba? Wewe nikwambie kitu kimoja. Bablaza analostisha. Kweli. Mimi mwenyewe mablaza wangu amenilostisha nakwambia mpaka sasa hivi yani. Unajua zile. Ila wenyewe mimi nikaona oa vipi nikapiga huko. Katupia huko. Mbali huko ndani ndani huko, si unajua. Mimi nimewakataa nikasema mimi nafanya ya kwangu, mazingira yangu yanaenda sawa. Si unajua zile. Sasa wewe na bila mimi nilikwambia wewe ule mkono wako tena huku nini kunyea kwenye mkono ulikuwa unakata nakata mkono kwenye kuku akinya. So unajua zile. Umeona? Kwa wewe unatakiwa akifa kuku nakata mavi mkono kinya. Sio umenielewa babu? Bado. Yaani yule ndugu yako hutaki kumkataa yani in short. Sio umenielewa babu?
Sema baridi ni game mchongo.
Jambo letu linakaribia kufika 100%. Sasa hivi tuna 99%, bado asilimia hii litimie. Wewe ndio unaweza kutimiza 100% kwa furaha yangu. Kumbuka hii ni challenge kubwa, usidharau. Na leo jioni unapambana.
Okay.
Kuna kitu utakiona ambacho hujawahi kukiona kwenye mapambano yetu. Kuna mtu atakuwa anachukua matukio na shoot kawaida. Kwa hiyo sikusumbue.
Hivi kwanza kabla sijaingia kwenye mchongo, nataka nikuulize swali. Hivi wewe mazingira yako yale ya ngome ngome vipi, umeacha?
Tunakusaga kusaga siku moja moja.
One time umo umo ba mdogo umo umo. Safi. Sasa mimi hapo kama unagusagusa hapo siku moja moja, mimi mchongo wangu unaingia umo umo. Hapo hapo kwenye mazoezi. Hapo hapo kuna siku moja moja unapogusa. Sasa mdogo wangu hapa kuna mdosi kajaa.
Dosi.
Ya. Kuna mdosi kajaa, kuna pochi limejaa sehemu huko linatakiwa tukalivune, si wavunaji, si unajua zile. Sasa mazingira yako vipi? Huyo mdosi alinikuta mimi kuna unakumbuka juzi ile mwanangu nilimzingua, nilimtia nani ambakati Fadhili Ukopa. Unasikia kazimia ile?
Mpiga chembe huyo.
Sasa ile pale wakati ninapopiga ile ambakati zile mwanangu nimejiopolea mitoto mitoto na dili juu. Ndo huo mchongo. Hapo sasa nilipopiga pale ndo nikaonekana mimi bwana najua kupigana. Tunajua zile. Nikavutwa na mdosi wangu Mosi fi. Baada ya kukutana naye yule mazingira akanipanga, sababu mwanangu kuna ulingo. Nataka bwana kuna mapambano nimeandaa 1 2 3. Hayo mapambano yanahitaji nisikilize. Ndo mchongo ulipo hapo.
Sikia.
Hayo mapambano yanahitaji watu. Mimi nina watu wangu ambao wapo, wewe mdosi na watu wake. Anachotaka mimi nao nichague watu hata wawili watatu wanne watano tukashindane pale. Sawa? Wale watakuwa wanashindana watakuwa wanapata hela. Sawa? Ushindani ule ukifika, tukifika tu wakabaki watu wawili, hao wawili wanaenda wapi? Ndani huko, wapi huko da. Unaelewa kuna huyo mdosi alipoweka. Kwa wale mapambano yanarekodiwa, yakirekodiwa tukipigwa kule mtu akishinda na wale walioshinda mwanzo mwisho. Babu ni hela ndefu. Nikwambia ni hela nzuri ambayo tunaweza tukakaa tukapiga hesabu nzuri. Wewe ni swala lako tu la kukaa na kukubali ili upate hela. Ulikuwa na mdai bei gani ule?
5,000.
Ongeza 02 inakuwa ngapi?
50.
Safi sana. Kajizulumu mwenyewe ndo nzuri hiyo. Safi. 50,000 babu. 50,000. Sasa hiyo 50,000 babu, wewe watu wewe unatakiwa uwe Scofield sana, sawa? 50,000 hiyo ndo nakupa. Ukiingia tu kwenye pambano nakupa 50,000. Yaani wewe kazi yako hiyo 50,000 itakuwa ni ndogo. So naona nataka kupigana. Wewe upigani. Leo kuna pambano natakiwa niingie, ukikubali kama leo kuna pambano natakiwa niingie. Hilo pambano mwanangu natakiwa mimi nipambane na huyo mwana ambaye ndo anajua kishenzi, huyo mwana ametokea huko huko mbali huko kwa nani wana kule ametokea huko wanapaita no. Jina mengine. Majina Kong King Kang King Kong. Hong Kong. Simeelewa babu? Au vipi bana? Anatokea Hong Kong. Sasa huyo mazingira, kwa hiyo nikienda nikipambana naye napata mazingira. Mimi nakupa 50,000 yako, kazi yako itakuwa ni kufanya hivi. Yule jamaa nitakuwa situpo wawili hapa. Wewe unajipitisha mbele kwake pale. Kama chambo wewe. Unamletea tu yale mazegezege. Wewe unajua ile kumzugazuga wewe, mimi nikipiga pale pa pa tunapiga KO tumemaliza.
Pambana, mimi naweka pesa nyingi sana isipotee.
Bosi, kwani uniamini?
Nakuamini, najua umequalify, ila usidharau.
Elewana?
Okay. Upo ini?
Unajua nilifikiri mwanangu unaita mchongo. Mchongo. Unajua michongo yako unajua mimi naijua ujue.
Ndio.
Mimi najua unaita mchongo. Kumbe mwanangu unaita mchongoma.
Mdogo wangu nilikuamini nikakuona Scofield, afu kumbe yeye sometime kumbe naye mbeu wewe. Unamjua mbeu wewe? Wiu wiu mbeu wewe wewe mbeu wewe wewe, kumbe sometime ndo ukaona ting tong. Babu, wewe mchongo wa 50,000, tena 50,000 hiyo unaingiza ndani ya dakika 5. In the 5 minutes. Kiingereza hicho kimepanda ndege. In the 5 minutes. So sekondi wala hours walokuwa kwenye hawa. 5 minutes.
Hebu itamke kwa Kiswahili kwanza hiyo.
Ndo nakuchanganya. Dakika 5. Sio kwa kina hawa. Wala kina Sekela. Ndani ya dakika 5 ndo nilivyoongea. Sasa wewe unashindwaje kuipata 50,000 ndani ya dakika 5 afu unaona kama inakuwa mchongo mchongoma? Basi kaa ndani humo ndani ukae hiyo 50,000 unganisha 5,000 5,000 zako 10,000 10,000 ndani ya siku 5 utaipata. Wewe mimi nimekwambia siku moja. Tena ndani ya masaa, dakika sio masaa, dakika 5.
Baridi.
Au sio? Kwa hiyo umekubali.
Fresh.
Kama umekubali sasa hapo kimazingira mimi kama umekubali na nitakuongezea na 10,000 juu, itakuwa hiyo ya siri. Kwa hiyo utakupa 60,000. Baada ya kujidhulumu hiyo nimeona huruma huruma kidogo kwenye kujidhulumu.
Tini.
Kwa hiyo hapo nitakupa 60,000. Hiyo 10,000 itakuwa ya nini? Ya dhuluma, paka dhuluma. Ya nini? Ya ku fazi data. Ya kuwa na kaba.
Hebu ngoja kwanza.
Ndio.
Mbona kama umenidhulumu hapo ujue?
Kwa sababu
Kwa sababu
Sina nibaki mimi kama vina na ndugu jina mwenge mastao na survive China.
50,000 kaka. Yaani wewe, yani tena umeipigania sababu 50,000 pia na
Pesa imekuwa ndo dawa, pesa imekuwa ndo kawa, pesa imenacha singo hataki penzi umemchukua, pesa umefanya fanya delusho kwa aliyeua, pesa ndo nipa moto gazabu kwa ukijua eti pesa ndo nini, pesa inafanya di watu wanazini, watu wanazini, eti pesa ndo nini, pesa inafanya mimi nitwe maskini, nitwe maskini.
wewe hapo wangu tuko nayo sasa jiandaa sawa. Wewe jiandaa. Mimi hapa nikukute.
Yaani mwanaume leo ndo kanibadilisha mboga hivi. Ah, hapana. Hapana kabisa, namsubiri arudi huko alikokwenda, namsubiri hapa hapa. Na ndio maana Kwa kaeka hapa hii hajaingiza ndani, anajua.
Ah, mama la mama nini ile?
Mama la mama.
Majani majani damu damu nini nini ile? Majani majani nini kijani kijani masuala kutia tia damu lini? Sasa mbona kitambaa?
Yaani wewe nilikuwa nakusubiria urudi. Wewe mbaba. Yaani umeona kunisha majani? Si mbuzi hivi, mbuzi hizi mshiti. Haya sawa. Mimi natamani nyama. Leo nilitaka nyama. Maskini ya Mungu, umeleta kisamvu, umeweka hapa nje, mimi niko ndani, umenivizia vizia, umeondoka. Sasa hivi ndo unasema eti mama la mama. Kwa mama la mama gani mimi na wewe?
Nakuja sasa hivi nenda.
Wewe mshiti. Mimi haunikuti. Tena afadhali ulivyokuja mapema, mimi naondoka. Huwezi ukanisha uchafu. Sina mboga mzuri ya kubadili maskini. Na at least kidogo ungeleta hata nini ile nini likavenga ile nini samaki wa chumvi chumvi. Rafiki yangu unaniletea mboga.
Sema kwa damu damu.
Kumbe unajua eh? Sasa mimi naondoka. Nikikusubiria uje hivyo nikachukua vitu vyangu naondoka.
Ah, sasa njoo basi kwanza. Sasa wewe ondoka, unataka kuondoka utakwenda.
Nenda kwetu, kwani umesikia nimeua? Nimekuvumilia kiasi gani? Unanilisha uji, unanilisha tembele. Leo unaniletea hivi vidudu. Kisamvu, mimi niko kwa kisamvu.
Ah, sawa. Basi sawa, niambie basi. Ah, sawa.
Mimi nitaka kuondoka.
Ondoka uende wapi mama yangu eh? Nikuletee chips kaki na mishikavu au nikuletee chips kavu na mishikaki?
Umesemaje?
Hata sijui nimeongea nini. Nikuletee nani nini hiyo viazi na mayai.
Asante Mungu. Wewe mbaba umeingia kwenye mfumo wangu. Maskini wewe mwanangu. Baba. Asante. Asante. Unanipa ruksa mwenyewe baba. Umeingia kwenye mfumo baba we. Sawa mshiti.
Hivyo.
Mimi leo nataka nyama. Nusu baba ya mbuzi. Tia mindimwi. Paki. Nusu hiyo. Ukija upande wa pili nataka miguu. Afu sitaki miguu ile miguu ya kienyeji. Sitaki. Ile ya kienyeji ngumu mwanao hata nini siku yake hiyo. Mimi sitaki mshiti. Alafu sasa kingine, nataka ubuyu, nataka ukwaju. Nataka chenza 8. Mandimu mshiti 4. Machungwa haya. Mangapi mshiti?
Matano, tano.
4. Ehe, alafu sasa mshiti. Msikie mtoto anavyocheza. Aya, muulize anataka nini?
Unataka nini?
Ehe, unaona? Kajibu. Anataka nini ile basa nini ile baby?
Askilima
Ehe,
ukwaju.
Ehe. Tena sio moja. Tena sio mwanangu ngapi? Kapiga mangumi matatu.
Tatu.
Anataka tatu. Anataka tatu. Ila mume wangu leo usichelewe basi. Mimi nakusubiri hapa.
Sawa. Chengine.
Nini?
Chengine.
Usiniletee hivi vidudu tena mshiti mwenzio. Yaani ninakwenda sasa nitatapika hivi. Nikitapika mimi nitamtapika na mtoto. Ah, wewe usema unataka wewe balesa. Mshiti. Mwanao nilivyosema nina balesa kavurugwa. Anataka juisi ya balesa. Umesikia? Ndio ninavyokupendea mume wangu. Naenda faster mimi nakaa hapa na kusubiri. Hivi mimi sichambui tena hivi. Umesikia? Mimi sivitaki. Viweke huko jamani. Mume wangu naenda tu. Kaniletea hivyo hivyo nilivyokuambia. Nenda basi nakusubiri jamani mpaka mudi ikate mshiti. Amuka.
Naenda baba.
Ah!
Hakuna chengine.
Hamna kingine mume wangu. Usisahau alafu pipi. Mwanao jamani anapenda vitu vya raha.
Pipi.
Ehe. Bigi bomu niletee pipi, pipi ya maziwa ila mshiti. Kuna mama mmoja anauzaga maziwa pale. Mwanao kasema hataki uji, kashindwa uji. Jana muda nakunywa uji. Nusu nitapike mume wangu. Leo kataka maziwa.
Maziwa. Kingine. Chengine.
Utaniongezea hapo mume wangu kizuri.
Ah, wewe mwanamke kuna muda unakuwa mtu, kuna muda jibi si. Usikule si.
Yaani mjomba, sikwambie uongo. Hii mani kabisa. Sema tu cha msingi. Wewe mwanajeshi babu. Sawa? Alafu wanajeshi wameshawahi kukaa jangwani huko miaka 7, wanakunaga matone tu, matone tu, yani tone tu, mtu anaishi na tone. Ushasikia tunaishi kwa neema ya upako na maji ya upako, tone moja linaokoa watu milioni. Uje kumuona Rango akisema babu, Rango mwenyewe kaongea, tone moja lina babu, maji ndo hayo, kunywa maji hapo, twende kazi.
Mwanangu kama tupo hayo ujue. Si mambo ya Bushman babu haya.
Maji ya dimu baba.
Ndio hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Kunywa baba, kunywa.
Ah, nimekunywa tu mradi nimekunywa. Sio matamu yani.
Machungu.
Tunakunywa tu kwa sababu ndio hivyo tunataka tunywe maji.
Ehe. Shamaliza kunywa eh? Sasa mimi nikuulize swali. Hivi wewe ulikuwa una tekniki kweli wakati tunapigana pale?
Blaza, nilitumia akili na nikatumia technique. Na ndio maana kulikuwa kuna muda mimi nilikuwa namzuia ili wewe uje upige ujue. Wewe mwenyewe unahisi ulikuwa unashuhudia, mimi nilikuwa naingia chini nafanya hivi nafanya hivi nafanya hivi, nazuia huku nakamata huku ili wewe uje upige, lakini ndio hivyo.
Ah! Mimi nimeona pale. Ulikuwa unanishika mpaka mimi nikana kusukuma, nenda nenda nenda, zile ndo tekniki zile. Mboy, afu unachukulia masiala na hela wewe. Unajua unachukulia masiala na hela wewe. Wewe unachukulia masiala na hela wewe. Hivi wewe, hivi wewe ndo joka mimi ninayemjua mimi, joka yule ambaye nikimwambiaga chap chap joka elewi, joka ni ta ta ta. Au ndo niletea ujoka sasa, nikisa nimekuita ujoka bana mwanangu, mazingira yako ujoka unakuwa sasa yeye jokeli, yani ndo slow motion hadi ngumi slow motion. Mimi nimekosa ile dili kwa sababu yako. Blaza, wewe uko slow. Uko slow, yani andika andika unaandika. Maelezo yatakuwa mengi. Ila nukta ni uko slow. Blaza, wewe uko slow.
Unajua blaza, wewe achukulia poa ujue. Lakini sikufichi na moyo jamaa yule. Yule jamaa apigiki mwanangu. Yaani yule jamaa apigiki hata kidogo. Yaani zaidi zaidi ukitaka tumpige yule baba, tafute madragon. Madragon ah!
Anini?
Madragon.
Hebu rudia tena.
Tupate madragon na sio madragon ile kutema moto lile.
Ah, sio yale fake fake ukaomea nini. Okay. Kumbe mwanangu wewe umesha, yani ushalitaya. Yaani kama kolofingo, yani wewe ushalitaya. Umeelewa? Yaani wewe umelitaya. Ila wewe sijakukatia tamaa bado. Sio bado nimekukatia tamaa. Ah. Twende tufanye hivi. Ba mdogo, mimi wewe nimekuangalia mimi mwenyewe ni pale sasa nikawa kocha. Nilipokuwa nakuangalia nimekuwa kocha sasa, nikanaangalia huyu tatizo lake liko wapi. Bro, yani wewe umepigwa slow. Yaani wewe katika leo kama majiant wanaonaga watu ambao baba wewe umepigwa slow kiasi kwamba mpaka nakuboost na kutia nini, kama kuna umeme pale na kupuguza na umeme ningekutia hata kusolgwani umeme ungestuka. Ila wewe bwana mdogo ni umepigwa slow. Yani
Unajua blaza, unajua achukulia poa ujue ile issue ujue.
sasa mdogo wangu kweli, yani katika watu ambao nilikuwa naona yani nikikuangalia yani naona yeye mdogo wangu kweli ni umefeli. Yani katika watu ambao wameluzi hope, yani sio kulitaya. Yani wewe sasa hujalitaya Kolofingo, yani wewe yani ni ume Dragon, we dragon Dragon yule unaenda kumshushia wapi pale? Yani kwenye kile kibanda pale anashukaje na tunapigana watu watatu wale.
Kwa dragon lazima kushuka. Sasa fanya kazi yake tunamwaga moto tukachua.
Anapaa angani. Wewe kavu nini? Oya mboy nisikilize. Kweli ule mwamba kweli katoka Thailand huko ni kweli, lakini sio kiivo. Sawa eh? Sio kiivo. Yaani hizo yule anapigika, mimi nimemwangalia vizuri anapigika, na alosababisha mimi ni feli ni wewe Omboi. Sawa eh? Wewe muda ule nakwambia tupenye hivi, fanya hivi, umekuwa mzito. Simenyelewa? Sasa nisikilize, tusifanye hivi mbele nyuma katikati, kwa vile wewe mwanangu na una shida ya hela na mimi mwenyewe nina shida na hela. Simenyelewa? Sasa tufanye hivi pale, mimi nilikuahidi kuna 50,000. Okay, naongeza 50,000. Inakuwa laki neti. Sawa eh? Laki hiyo neti naomba unisikilize kwa makini. Hiyo laki kwanza tumekubaliana hujakubaliana?
Kwenye laki hapo. Kwenye laki tutakubaliana si.
Tumekubaliana. Haya, kwenye laki hapo na hiyo laki tutachokifanya tunaenda kumtafuta teacher ba mdogo.
Tunakubaliana.
Wewe unataka booster na mimi nataka booster. Booster unataka mimi ni ya mateke. Booster unataka wewe ni ya speed. Wewe unatakiwa hapo upigwe speed, mimi niongeze booster upate hiyo laki. Tena laki ndogo. Na kuongezea na 50,000, laki na 50,000. Ba mdogo, kifungu hicho. Londo la pata hapa. Laki na 50,000.
Kwa hiyo blaza, bado na moyo na una imani ya kuendelea kuingia kwenye ulingo.
Babu wewe mwanangu umelitaya babu. Nisikilize umboi. Hakuna sehemu kupata hela nyingine zaidi ya hiyo. Simenyelewa babu? Simenyelewa? Hebu acha ukata tamaa baba mdogo, wewe joka una nguvu. Yule boya boya kutoka Ong Bak yule hana chochote, mimi najua unamuweza na una tekniki yako wewe baba mdogo. Msikilize baba mdogo, silitae hivyo. Una shida na laki 50,000, una shida nayo.
Blaza, sio kwamba kata tamaa ndugu yangu. Mimi ujue nimeona ujue. Yule jamaa ujue sio mtu wa kawaida ujue. Yaani sio mtu wa kawaida hata kidogo, kwa sababu kuna muda mimi niliingia mwanangu, niliingia, nilipiga. Hii!
Akajaa ukasogeza uso, nilikuona pale mpaka nikanacheka tofauti, nasema yes, ukayapata.
Si bora hiyo sasa. Kuna moja hiyo. Nimepiga. Kajifanya mjanja. Nika technique nataka nimpige round kick. Udada kashika mguu kwa tua kule. Kwa mwanangu ile ishi babu pale.
Sawa. Umo katika mchongo haumo?
Kwenye mchongo mimi nitakuwepo.
Upo eh? Family die. Sasa nisikilize, jiandae. Naomba maji. Sasa naomba ujiandae bwana mkubwa. Tunatakiwa tuingie mazoezini. Nimesemaje? Tuingie mazoezini mapema lukwili lukwili. Sio unakuja kutuleta mazingira. Yaani ni mapema. Kwenye saa 7 7 hivi 8 8 hivi nitakustua twenzetu mazoezini. Tena wewe nenda kajiandae huko, mimi nitaenda kuongea na mwanangu mwenyewe na nitakumtafuta huko. Wewe naenda kumleta Ismigo kutoka Jackson Power.
Kwa hiyo sasa
Babu.
vipi sasa mchongo ile hela uliosema wakati tunatoka kule babu?
Hela ukija mazoezini nitakupa hiyo 5,000 yako ile anayokudai alokuibia kule, nitakushushia mazingira hela tukimaliza kupigana. Awi.
Baridi pasa, baridi.
Hawa.
Pesa dade changanya linazo ananitukana, pesa dalaza macho tamia bado debana, chongo sina, mibaki mimi kama vina, na ndugu jina wenge mastao na survival China. Pesa imekwendo dawa, pesa imekwendo kawa, pesa benacha singo hataki pesa umemchukua, pesa umefanya fanya delusho kwa aliye ua, pesa ndanipa moto gazabu kwa ukijua eti pesa ndo nini? Pesa nafanya di watu wanazini, watu wanazini. Eti pesa ndo nini? Pesa nafanya mimi nitwe maskini, nitwe maskini. Eti pesa ndo nini? Pesa nafanya di watu wanazini, watu wanazini. Eti pesa ndo nini? Pesa nafanya mimi nitwe maskini, nitwe maskini. Eti pesa ndo nini? Pesa nafanya di watu wanazini, watu wanazini. Eti pesa ndo nini?
Mimi umeona hapa kwenye masuala ya mateke na ngumi
Pesa nafanya mimi nitwe maskini, nitwe maskini. Eti pesa ndo nini?
na akili na macho, sawa? Mimi macho nina blaza, kila kitu ninacho. Nina macho, nina urefu, usinione hivi na mchezo sometimes nakuwa mrefu, umeona? Na ule jamaa mfupi mwenyewe anaruka tu, umeona? Nina miguu. Blaza, mimi naomba anza na miguu. Mikono hii family line. Ah, hii huu umeona mkono? Mkono unakuja hadi huku. Ila mguu hauji huku.